Kwa majina naitwa Lulu Ibrahim Masanga.
Sawa, tutaka tufahamu pia ladha za Tanga ni nini, kwa sababu pia tumeona mitandaoni ladha za Tanga, ladha za Tanga. Watu wa Tanga wanataka wafahamu ni kitu gani na ni vitu gani ambavyo vipo ndani yake.
Okay, ladha za Tanga zimejumuisha asili yetu, mavazi yetu, ustaarabu wetu, vyakula vyetu, hata jinsi ya kuishi na ume zetu. Yes, hiyo pia inaingia kwenye ladha za Tanga.
Sawa, ni kitu gani namaanisha? Ni project ambayo mmeiandaa mtakuja kuizindua ama ni biashara ama ni nini?
Okay, hiyo ni project ambayo tutakuja kuizindua na pia biashara zitahusika humo ndani, lakini zitakuwa ni biashara za asili. Hatutokuwa kwamba na biashara hizi za kisasa, hapana, tutakuwa na biashara za kiasili kama hivi unavyoona hapa ilivyokuwa mbele yangu, ni udi, asmini, yani vitu vya kitangatanga ndio vitakuwa hapo, vyakula mlivyoviona na ambavyo hamjaviona vyote vitakuwepo siku hiyo.
Kwa ni vitu ambavyo vitakuwa vinauzwa ama mnafundishana tu jinsi ya kuvitengeneza?
Mafunzo yatakuwepo, vya kuuza vitakuwepo, vya kuliwa vitakuwepo. Yes.
Sawa, na ni watu gani ambao mmewalenga sasa?
Sisi tumelenga watu wote, wa mama, wa baba, watoto, wanawake. Tumelenga watu sababu vitu vyetu vinaingia kote. Yes. Haimaanishi kwamba tukisema tuna ladha za Tanga kwamba tutalenga wenye ndoa peke yao, hapana. Tutalenga ambao bado wanajiandaa kuingia na ambao wameshaingia na waliotoka pia warudi. Ndio.
Sawa, kwa mtu ambaye anatazama anataka kufahamu hapa pana vitu gani na vitu gani ambavyo vipo katika huu ungo.
Okay, huu ni ungo. Kwa mwanamke yoyote wa Kitanga lazima awe nao nyumbani kwake. Ndani ya ungo tuna aludi, ndani ya ungo tuna chetezo, ndani ya ungo tuna asmini na ndani ya ungo tuna udi. Hivi vyote kwa mwanamke wa mwenye asili ya Tanga lazima utavikuta nyumbani kwake. Si matusi, lakini lazima utavikuta, na ndio mafunzo ambayo tumelelewa na mama zetu na bibi zetu, ambao ukiinukia hivi vitu vipo. Na ni mapambo tu ya nyumbani. Yes, mapambo, harufu nzuri basi.
Sawa, kwa mtu ambaye anatazama anataka umpe faida kidogo tu, chochote ambacho unakijua unaweza ukatuelezea pia faida zake au kinatumika vipi.
Okay. Naomba nielezee asmini. Hapa na asmini, pana mawardi, pana vilua, milangilangi. Hivi vyote ni vitu vya harufu nzuri. Hivi unapanda nyumbani kwako, unachuma, unaweka chumbani, kuna kuja harufu nzuri. Hizi una uwezo wa kuviweka vikakauka, baada ya kuwa vimekauka ukatia kwenye mafuta yako ya nazi, pia ukatumia. Watoto ukapaka yale mafuta, hayana shida. Unaweza ukatumia kama mafuta ya kufanyia massage. Vyote vinawezekana. Yes.
Na hii chupa hapo nyeupe?
Hii chupa hii ni aludi ambayo pia ni miongoni mwa marashi mazuri ya kunukia. Pia mwanamke lazima awe nayo. Unajua kuna vitu vya kutumia usiku na mchana. Sasa miongoni mwa hivi ni vitu vya kutumia usiku. Harufu zake zimepoa na ni nzuri kwa kulalia.
Sawa, kuelekea hiyo siku sasa ambayo mmeipanga kuzindua Ladha za Tanga, unawaambia nini watu wa Tanga sasa?
Mimi naomba wajitokeze, watu wa Tanga wakaribie wote. Kuna mambo mazuri ambayo tumewaandalia. Kuna mengine uweza wakawa wameyasikia lakini hawajayaona, watayaona siku hiyo. Na pia kikubwa ni kuleta watu karibu na tusisahau tamaduni zetu. Yes.
Cha kujazia kama unacho.
Cha kujazia, mimi naona tuje kwa wingi hiyo siku, kwa sababu kwanza tutakuwa tunakuja kula, kufurahi, kusherekea. Haimaanishi kwamba tuje ni wababa na mama tu au watu wazima, na watoto wetu tuwabebe. Pia tuje tujumuike nao, tufurahi, tununue vitu vyetu vinavyotuhusu.
Mwanamke wa Tanga anatambulika kwa vitu vingi sana. Kwanza ni asili yetu, tamaduni yetu, mavazi yetu, vyakula vyetu, maisha yetu kwa ujumla. Tuko tofauti kwa vitu vingi sana.
Sawa, ukiwa ni mtu ambaye upo katika kuu hii ya Tanga Women Gala na mmeandaa kitu hichi cha Ladha za Tanga, kitu gani ambacho labda wewe umependa kwenda kukiwakilisha kwa watu wa Tanga?
Kwa siku ambayo tutakuwa tunaihost hiyo Ladha za Tanga. Ni vitu vingi kama tulivyosema awali kwamba siku hiyo kutakuwa na vyakula vya aina mbalimbali, kutakuwa na bidhaa tofauti za asili. Kwa hiyo kama mwanamke wa Tanga niko tayari kuwasilisha chochote miongoni mwa ambavyo vitakuwepo. Yeah.
Sawa, unawaambia nini sasa watu wa Tanga kuelekea hiyo siku ya Ladha za Tanga?
Wakaribie, wakaribie kwa wingi, tunawakaribisha sana. Kuna vitu vingi vya kujifunza, vitu vingi vya kuona.
Bado hatujamaliza, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Ndio.
Sawa, asante. Hauna cha kuongezea hapo?
Cha kuongezea ni kuwakaribisha sana, wakaribie kwa wingi. Tuna vitu vingi sana vya kuwaonyesha na wao kuja kujifunza kutoka kwetu.